Katika kijiji cha Toroso, eneo bunge la Mlima Elgon, mti huu ambao unaaminika kuwepo kwa miaka na mikaka umezua utata. Kulishuhudiwa vuta ni kuvute baina ya viongozi wa eneo bunge hilo na kikundi cha wazee kinachotaka kung'oa mti huo, huku maafisa wa polisi wakishika doria kutuliza hali. Kulingana na wazee hao, wanasema kuwa walipania kuwa na mkutano na kamishna wa kaunti ya Bungoma kuhusiana na tambiko kabla ya kung'oa mti huo.
Sasa juzi ikaonekana kwamba county commissioner akatujibu kwamba tutaita mkutano Toroso kwa hiyo muti, sisi naye tuone dangers ya hiyo miti, tuone imekomaa kiasi gani, itatumikaje, itang'olewaje. Lakini jana juzi tulipata habari kwamba county commissioner anatuhitaji Toroso. Tumejipanga jana tukaenda, lakini kufikia saa 1:30 tunaambiwa kwamba mkutano hakuna.
Kwa ni mkutano ambaye ilikuwa imepangwa na County Commissioner. Na lengo la mkutano huu ilikuwa ni kuzungumzia huu mkuyu. Kwa maana kuna mambo mengi ambayo yamo ndani ya mkuyu ambao wazee wetu wa zamani waliweka. Na walisema kwamba ikifika miaka 11, amini 100 itolewe. Hiyo ndio mchakato sisi tumekuwa tukitafuta. Na ikikwisha inaleta amani. Lakini kuna wale ambao hawataki amani hata kidogo. Wanataka kutumia hiyo furugu kututawala na kutunyanyasa.
Lakini je, mti huu una kipi kinachozuia amani na maendeleo eneo hilo?
Hapo Toroso kuna miti ambayo inataka kung'olewa kwa sababu chini yake imepandwa, manabii wamepanda vitu yao ndani hapo ambayo ni ya maana sana kwa mtu Msabaot. Lakini sasa mjumbe, hata huyu mjumbe ni kijana yangu, yeye ni mtu ya ukoo. Sasa anazuia maneno kama hiyo isifanyike. Na 92 sisi Wasabaot wenyewe tulipikana, 207 tukapikana sisi wenyewe. Kwa hivyo tukaona ya kwamba hiyo vitu itolewe ili amani ikuweko.
Mbunge Fred Kapondi amekuwa akipinga kikundi hicho ambacho kimebuniwa kuwa kikundi cha fimbo ambacho anahofia kitasababisha kudorora kwa amani eneo hilo.
Na kuna mtu alisema hapa 207 ilianza kimichezo tu, kimichezo tu, pole pole tu, lakini wakati ilishika moto, watu walilia na kusaga meno. Na mimi mwenye ninajua mahali watu wetu wamepitia, nitakuwa mtu wa mwisho kuruhusu mambo ya ukosefu wa usalama katika sehemu hii.
Hata hivyo, wanasema kuwa kutimuliwa kwao kunachochewa kisiasa, wakimtaka mbunge kukoma kutumia vijana visivyo, badala yake kuwakuza kimaendeleo.
This is political. This is political. Yaani ile tunaita intimidation politics ambao wanatumia katika Mount Elgon. We are not in a military state ambayo tunasema kwamba tukunje miguu yetu. Hatutaweza. We shall talk and we shall talk. Kwa maana what we want in Mount Elgon is a lasting peace. Na kama kuna mtu ambaye anataka kufuruga watu, serikali inajua.
Nashindwa viongozi ambaye tunasema tulichagua kwa mkono wetu wa uzuri, tukapea wino safi aongoze sisi, wanaenda tena kurudi na kusaliti wale vijana ambaye yeye angetafutia kazi, angefanya mambo zingine ile serikali anafanya, anaanza kuleta mambo zingine ambaye ni tayari ni wauaji. Wamekonganisha vijana kwa sababu upande ile wanasema ati hawa ni watu wengine ambaye hatujulikani, na sisi ni watu wa Elgon. Hao wasee ambaye wamefanya tandiko ni tandiko ambaye imepita zaidi ya miaka 100 tukiumia. Kwa hivyo mimi msema chini Helta, Sabaot Helta, nimepinga vikali sana mjumbe wetu ambaye anatuongoza kwa njia nzuri sana, lakini mahali kama kuangukia tu ameingilia kazi ambaye si yake.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Marilyn Masika.